Serikali imetenga shilingi bilioni 700 kwa mwaka ujao wa fedha zitakazotumika kwa utekelezwaji wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge unaotarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani alipowasilisha bajeti yake kwa mwaka ujao wa fedha 2018/19, akiliomba bunge kuidhinisha shilingi trilioni 1.6. Huyo hapa Estabela Malisa.
Mbali na ongezeko hilo la bajeti ya Wizara ya Nishati, lakini waziri wa nishati wakati akiwasilisha hotuba yake amebainisha uanzishwaji wa mradi wa umeme wa Mto Rufiji.
Fedha za maendeleo ya ndani shilingi bilioni 700 zimetengwa kwa ajili ya kuanza kutekeleza kazi hizo. Utekelezaji wa shughuli za ujenzi wa mradi unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2018 kwa mkandarasi kuanza na kazi za awali kwa miezi mitatu na kufuatiwa na ujenzi wa miundombinu ya mradi huu unaotarajiwa kukamilika katika kipindi cha mwaka 2020 kwa miaka 36. Na manufaa makubwa katika mradi huu ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja, kuvutia utalii na hivyo kuongeza fedha za kigeni. Shughuli za majini zitaongezeka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama vile michezo ya majini na visima zaidi ya 10 ndani ya bwawa vitaongezewa pamoja na mazalia ya samaki. Lakini pia mazalia wa mamba wataongezeka, mazalia viboko wataongezeka na hivyo kuvutia watalii.
Bado ufunguaji wa hati za muamana, yani letter of credit, ambayo ni takwa la kimkataba kuwawezesha wakandarasi kununua vifaa, ulikuwa haujafanyika. Ucheleweshaji huu wa ufunguzi wa hati za muamana utasababisha kuongezeka kwa gharama za utekelezaji wa miradi pamoja na kutotimia kwa malengo ya kufikishia umeme vijiji vyote nchini kabla ya mwaka 2020.
Nao baadhi ya wabunge wamechangia bajeti hiyo.
Madeni ya TANESCO yamepanda kwa asilimia 23 kabla ya serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani, kutoka bilioni 738 mpaka bilioni 958. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya si maneno ya Esther Bulaya. Ukicheki ripoti ya CAG na imesema kabisa madeni haya hayana uwiano kati ya mali ya shirika la TANESCO pamoja na madeni. Kwa namna nyingine TANESCO imefilisika.
Kuna maeneo ya Komoro pale Mtwara mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ya Mbae, kuna maeneo ya Mitengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, humu mote bomba la gesi limepita na serikali iliahidi itapeleka umeme maeneo yale, lakini watu waliopelekewa umeme nguzo zimeenda chache sana.
Mjadala huu ni wa siku mbili ili kuweza kupitisha makadirio na mapato na matumizi kwa mwaka 2018-2019 kwa Wizara ya Nishati. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.